Yo, what's good, what's good, what's good, my people? My name is RAJEZI. Na hii ni hashtag ya Fasihi Media House. You already know. Ukizungumzia moja ya wasanii ambao wa kizazi kipya wanaotokea katika anga ya Bongo Flava kwa sasa na wanafanya vizuri obviously, huwezi kuacha kumtaja mtu kama Omari Mwanga. Omari amezaliwa mwaka 95, ni mmoja kati ya wasanii ambao kwa sasa ameweza kuuteka macho, masikio pamoja na mioyo ya watazamaji na wasikilizaji wa kazi zake. Kama uniamini, sikiliza radio, washa TV yako sasa hivi au tembelea kwenye mitandao ya kijamii, kote huko utakutana na kazi zake. Ladies and gentlemen, allow me to introduce to you the one and only Marioo. Talanta yake ni kubwa sana aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu, kujituma pamoja na uthubutu wake wa masuala ambayo yamesababisha nyota huyu kuwa gumzo kwa sasa nchini licha ya kutokuwa na muda mrefu sana kwenye game. Marioo ambaye amekulia katika maisha ya chini kabisa kabla ya kuanza kuimba, mwenyewe alikuwa akiwaandikia nyimbo mastaa kadhaa wa Bongo Flava. Turudi nyuma kidogo. By the way, Marioo akazaliwa jijini Dar es Salaam na akiwa mtoto mdogo kabisa wazazi wake wakampeleka kuishi na bibi yake huko Rufiji mkoani Pwani, na jina lake la Marioo limetokana na jina lake kamili kabisa la Omari, ambapo alitoa herufi ya kwanza yani O na kuipeleka mwishoni mwa jina lake. Awali alijiita mwenyewe Marioo kabla ya watu kuanza kumuita Marioo. Amewahi kuuza chakula kwenye mgahawa. Yeah, kama ulikuwa hujui chukua hiyo nakupa. Marioo hakufanikiwa kupata elimu ya sekondari baada ya kushindwa kwenye mitihani yake ya darasa la saba, na ndipo alipozimika kufanya kazi katika mgahawa na baadaye kuanza kujishughulisha na masuala ya muziki. Lakini kabla ya kuingia kwenye muziki, mchizi alikuwa ni fundi gereji pia. By the way, Marioo ni mtoto wa mwisho kabisa kwenye familia ya watoto watatu, ambapo yeye ni mtoto wa mwisho. Baba yake alifariki huku mama yake akiwa hai mpaka sasa hivi. Uandishi wa Marioo, mbali na kuimba, Marioo ni mwandishi wa nyimbo za wasanii. Ameandika baadhi ya ngoma kali na ambazo zimewahi kutamba Tanzania hii zikawa hit song. Nazungumzia hit song. Ngoma kama Banana ya Janjaro na Mpapapa ya Gigy Money, Wasikudanganye ya Nandy na Bembea ya Dito, Pambe ya Christian Bella, Mchaka Mchaka ya Shilole, Bado ya msanii Mwasiti na Billnass na nyingine kama Unaniweza ya Juma Jux. Wimbo wa Chibonge umempa heshima, anasema mwenyewe Chibonge ambayo ameshirikishwa na Abbah Process imempa heshima ambayo hakuwahi kuifikiria kama ataipata katika tasnia ya muziki. Kikubwa ambacho najivunia katika ngoma ya Chibonge ni heshima niliyoipata. Wengi wamegundua uwezo wangu katika kuimba kupitia wimbo huu, alisema Marioo. Anasema ameweza kufanya vizuri kwenye muziki kutokana na nidhamu, lakini pia aliyomwezesha kufanya video bule kutoka kwa mtayarishaji Adam Juma ya wimbo wake wa kwanza kabisa wa Dawa Kugumu. Tangu kufanikiwa kutoboa katika soko la Bongo Flava kwa nchi ya Tanzania, Marioo ametamba na vibao kama Ifunanya, Waue, Yale, Inatosha, Raha, Manyakunyaku, Unanikosha, Subira ya Uchungu, Chibonge na ngoma kadhaa. Lakini sasa hivi tunazungumzia Marioo huyu wa Asikwambie Mtu Tutu Bia Tamu. Ukiachana Marioo wa Bia Tamu, kuna mtu huyu hapa anakwambia Mi Amor Te Amo. This is one of the best song kwa sasa hivi. Kuna mwenyewe anakwambia kama ku upcoming artist ambaye anataka kuingia kwenye soko la Bongo Flava na kufanya vizuri, basi aweze kutoa ngoma kali zaidi ya Mi Amor. By the way, tarehe 2 ya mwezi huu wa 4 mwaka 2025, nazungumzia usiku wa tunzo za TMA. Msanii Marioo alifanikiwa kuondoka na tunzo tatu mfululizo, ikiwemo tunzo ya msanii bora wa kiume wa mwaka ambayo alishikilia mwenyewe kabisa, na ngoma bora ya mwaka ambayo ilichukua Bia Tamu, lakini pia best collaboration ngoma ya Loyalty ambayo alishirikishwa na Darasa akiwa na Bidada Nandy. This is the hashtag ya Fasihi Media House. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zote ambazo sisi tunakuwa tunazirusha all the time kwa kubonyeza alama ya kengele hapo chini. My name is RAJEZI. This is the Fasihi Media House, thamani ya mtaa. Aye.
Media House, thamani ya mtaa.